Habari za saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji channel yetu pendwa Ushindi Online Solution. Video iliyopita nilifundisha namna ku create database, kufuta database pamoja na kutumia database kuiselect. Nilifundisha vitu kama vinne hivi. Sasa tunaendeleza na mwendelezo wa masomo yetu. Sasa hii somo la pili ni namna gani ya kutengeneza table. Tumesema database yenyewe ilivyo ni kama ni likapu. Ndani ya kapu kuna vitu mbalimbali. That's why tunaita database. Au mfano mwingine wa database, chukulia shule. Shule kama shule yote, shule hii tunaita database. Lakini tukiingia ndani kwenye shule sasa kuna nini? Kuna wanafunzi. Maana wanafunzi ni table, kutakuwa na table ya wanafunzi. Tutaenda tutajua kuna walimu, maana kutakuwa na table ya walimu, na inajaza taarifa za walimu. Alafu tutaenda hapa kuna madawati, maana kuna kuwa na table ambazo zinajaza taarifa za madawati. Sasa wewe tunatengeneza table kwenye database. Kwa hiyo kwa database yetu ya orphanage hapa, maana ni likapu, ndani yake kuna vitu gani ndio tutaona. Sasa hapa kuna project moja ndogo. Hii hapa ni kituo cha kulelea watoto yatima. Kituo cha kulelea watoto yatima kwa jinsi mahitaji yetu hivyo tumeona yenyewe ilikuwa na table, ziko table 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Kulikuwa na table 7. Na hizi table zina uhusiano tofauti tofauti. Nilisema mwanzoni pale unapokuwa unanifuatia masomo yangu ya MySQL, hakikisha unafuatilia masuala ya zile theory of database uielewe kwa makini. Unaposema relationship maana yake nini, many to many ni nini. Kwa hiyo uelewe hapo. Kwa ufupi na kuonyesha hivyo. Sasa tunataka tutengeneze table moja hapa. Hii table ya orphan kama unavyoona hii table orphan. Sasa tukirudi huku juu utaona hii hapa orphan table ni hii hapa. Sasa tunaitengenezaje table kwenye MySQL, kwenye database, kwenye system nyingine? Tunaifanyaje? Kwa hiyo ukiona hapo, tukienda hapo tuone tunafanyaje. Sasa hapa kuna syntax zake, yani query zake zenyewe, sawa. Kwa hiyo niliandika query hapa kwa ufupi, hii hapa create table. Kwa syntax ya create table utaandika kabisa create table. Acha ni copy hapa phone. Tukaenda sasa. Kumbuka ile table ina column. Ile table ina column. Ukiangalia ile table ina column. Maana column ni zipi? Column ina column 6. Kuna orphan ID, first name, middle name, last name, gender, date of birth. That is nini? Tunasema hizi ni column. Lazima nimeeleweka vizuri hapa. Sasa nimesema kama hujaenda kunifuatia ilikuwa uwe na knowledge, sawa? Sasa kwenye orphan ID hapa ni data type yake ni integer. Nadhani uwe na knowledge ya mambo ya data type integer. First name ni varchar, variable character. Maana yake inaweza kabeba namba au herufi kwa pamoja. Vile vile middle name vile vile ni variable character. Last name variable character. Hii gender nimeweka character, maana inaweza kuwa ni character moja. Maana wengine wanatumia MF, M for male, F for female. Sawa. Na hapa kabisa unavyoona hapa sasa hapa integer ameweka character integer ziko 20, maana yake zile namba zile tarakimu ziko 20. Varchar nako 20, maana jina la mtu lina strength, lina urefu wa tarakimu 20. Nadhani nimeeleweka vizuri kwa hiyo knowledge ya haraka haraka. Nimesema fuatilia masuala ya data type utaelewa kila data type ina maana gani. Kwa hiyo tuende tu create sasa database yetu. Utakwenda kwenye MySQL yako. Kabla ya create database nilisema ili uweze kuingiza table fulani kwenye database fulani lazima uitumie database ndio ili uingize table. Kwa mfano kusema create table hapa kama ilivyo hapa itakataa kwa sababu hakuna database yote tunaitumia. Kwa hiyo tunachokifanya hapa sisi tunatumia database ya orphanage. Kwa utaandika use orphanage. Orphanage utaweka semicolon, ukipiga enter itakwambia database changed. Kinachofuata ni nini hapo? Kwa kuwa tayari tunatumia hiyo orphanage, kinachofuata hapo ni ku create table. So kwa mimi syntax nishaiandika hapa, inaje kuandika moja moja, just ni kuicopy na kuipaste. Kwa nikaipaste hapa. Tunaona vile imeandika create table. Hii ni syntax ya create orphan. Kwa hiyo table yetu orphan ambayo ndani yake kuna zile column. Column ya kwanza ilikuwa ni orphan ID kama unakumbuka mwanzo nilionyesha pale, nikaandika character yake, data type yake ni integer, maana itakuwa inapokea integer numbers, na nikasema hairuhusi kuwa empty. Kwa hiyo naandika not null, isiwe empty.
Vile vile ni auto increment, maana yake hapa yenyewe itakuwa inajiongeza yenyewe. Kwa kila kiingizwa mtu yenyewe itakuwa inasoma, kwa kiingizwa mtu inasoma. First name hivyo hivyo nikasema first name haiwezekani iwe null. Maana ikiwa null maana haitaki kuwa empty. Kwa unapoingiza jina la mtu, jina la kwanza lazima liwepo na la mwisho liwepo. Ila hiyo la katikati nimesema null, maana inaweza likawepo au lisiwepo, sababu sio watu wote wenye majina matatu. Gender ni kama kawaida nikaandika gender not null, maana unapoingiza jina taarifa za mtu hakikisha gender iwepo. Sio kakosea mtu usiingizwe bila gender. That's why nikaweka not null. Date of birth vile vile kwa huyu database anataka lazima kuwe na tarehe, lakini inaweza ikawa sio lazima kwa sababu kuna wakati mwingine kituo kinalea watoto ambao hawajielewi. Unakuta mtoto yuko mtaani umemkuta somewhere kaachwa, kwa hiyo hujui tarehe ngapi kazaliwa. Kwa hiyo wakati mwingine kwenye design unaweza kuamua usiweke, isiwe lazima kujazwa, iwe option. Vile vile kwenye table yote nimesema before usome masuala mambo ya design kwamba tunaposema primary key ni nini. Kwa hiyo hapa nimesema primary key itakuwa ni orphan ID, maana yake itakuwa ni unique identifier, maana yake kwenye kila mtoto atakayeingizwa hapa au huyo yatima yote atakayeingizwa hapa, ile namba yake ya utambulisho isifanane na ya mtu mwingine. Zote tunasema ni primary key, kwa maana itakuwa unique kwa kila mtu, haitafanana. Baada hapo tukisema hapo utafanyaje? Utapiga enter kuweka semicolon. Kwa hapo utaona huku sijaweka semicolon, kwa yote semicolon kuweka mwishoni hapa. Kwa nikaa nimecreate vitu vyetu hapa kama kawaida. Baada hapo ukipiga enter itakwambia kweli okay, zero row affected kama kawaida. Kwa maana hapo tayari table ipo kwenye database yetu. Asante kwa kunisikiliza. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Fuatilia masomo yanayofuata. Sasa somo litakalofuata mbeleni tutaona ni namna gani ya kuziona hizo table. Wakati tumeketi utaionaje table ipo kwenye database fulani, tutaangalia namna gani ya kuiona. Vile vile tutasoma masomo mengi. Nimesema na video nyingi tutazitoa. Video si chini ya video 30. Kwa hiyo endelea kunifuatilia. Asante sana. Usisahau kusubscribe, like na comment. Vile vile share video yangu sehemu tofauti tofauti wanaohitaji masomo haya. Asante.